Nilikuwa nampandisha baskeli, mimi nampandisha baskeli nampeleka shuleni.
Sallam SK
Nampeleka shule moja inaitwa Nguzo, alikuwa anasoma shule ya msingi Nguzo International Morogoro. Kwa hiyo sasa huyu namjua vizuri mdogo wangu na kazi zake anazozifanya ni kazi zake za uhakika. Na ndio maana Diamond amepata meneja wa uhakika
Wa Diamond.
Mi ni adui. Kabisa. Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani,
kwa sababu huwezi kumiliki ndege kama unavyomiliki gari. Kwa sababu gari una uwezo mwenyewe ukaendesha au ukaendeshwa. Lakini ndege ni lazima kuwe na rubani wa kukuendesha, kwa sababu hata kama wewe unajua kuendesha ndege, huna vibali, ushafahamu vya kuendeshea ndege. Kwa hiyo kuna prosesi zake. Inawezekana kwamba ndege kweli zake zimeshafika, lakini je, zile ndege zitapita katika barabara za magari? Ndege zitaishia airport. Umeona bwana?
Ana pesa ya kulipia airport.
Ya, pesa nayo. Kama ana uwezo wa kununua ndege au kununua Rolls Royce la bilioni 1 na pointi kadhaa, kwa nini ashindwe ndege? Kwani ndege ni bilioni ngapi? Anaweza kumiliki ndege. Na mimi ninavyojua mimi kwamba Diamond huwa si muongo. Unaona bwana, ni mkweli kabisa, anachokiongea na kweli huwa anakifanya, anakitekeleza.
Mashabiki wanasema Mondi muongo muongo huyu jamaa.
Sasa hao mashabiki watakuwa na matatizo yao kwa sababu sisi mashabiki tumegawanyika. Unaona bwana, kuna mashabiki, kuna timu wana timu zao ziko nyingi sana. Ushafahamu bwana. Wengine sasa katika hizo timu zingine wanaweza kusema Mondi analinga sana, Mondi anajisikia, Mondi na nini. Lakini mimi sijawahi kumuona mtu au mwanamuziki yeyote hapa Tanzania akatoa msaada japo hata wa baskeli. Lakini Mondi ametoa bajaji tumeona kwa walemavu, akatoa bodaboda kwa wadau Tandale kule, na akawapa mikopo kina mama, sio kuwapa mikopo, akawapa pesa za mitaji kina mama. Tumeona.
Mondi huyo.
Yeah, Mondi unamuita Simba. Umeona bwana? Simba anaita Simba mwenyewe, mnyama mwenyewe.
Chibu.
Chibu. Umeona bwana? Dangote, Chief Dangote. Huyu mtu mimi namkubali sana.
Na niliona meneja wake Sallam SK, mzee wa Figisu, anamkubali sana Mondi.
Huyu Sallam SK, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu ndugu mtangazaji Sallam SK ni meneja yake mzuri sana.
Huyo Sallam SK.
Ya, huyu Sallam SK ni meneja yake mzuri sana kwa sababu mtoto mimi namfahamu vizuri sana, ni mdogo wangu na ni mwanangu ambaye nimemlea mimi mwenyewe.
Sallam SK.
Ya, Sallam SK mwenyewe. Umeona bwana, nimemlea mimi mwenyewe. Umeona bwana. Nilikuwa nampandisha baskeli, mimi nampandisha baskeli nampeleka shuleni.
Sallam SK.
Nampeleka shule moja inaitwa Nguzo, alikuwa anasoma shule ya msingi Nguzo International Morogoro. Umeona bwana, akamaliza shule ya Nguzo, akatoka pale akaingia Forest. Shule ya sekondari ya Forest. Mimi kama kaka yake ndio nampakia kwenye baskeli nampeleka shuleni. Hata kesho hapa ndugu mtangazaji, na hii mic ni hoji hapa ya kimataifa, hata yeye mwenyewe akiona hii clip hii, basi atanitafuta mimi na ataniambia kweli kakaangu wewe hujasema uongo.
Sallam SK.
Ya, Sallam SK nampeleka shuleni mimi kaka yake.
Unampeleka shuleni.
Kwa hiyo sasa huyu namjua vizuri mdogo wangu na kazi zake anazozifanya ni kazi zake za uhakika. Na ndio maana Diamond amepata meneja wa uhakika kwa sababu kwanza yule mtoto kaenda shule afu ana akili ya kuzaliwa. Ni mtoto mmoja ambaye kwanza katika familia yao ni mtoto mwenye akili ya kipekee, ni mjanja ambaye kwanza ameanza kushika pesa akiwa mdogo sana. Hivi ndugu mtangazaji unafahamu kwamba yule pale baba yake amefariki akiwa mdogo sana na ameanza kushika pesa akiwa shuleni, akiwa anashika pesa akiwa anajisomesha mwenyewe, anajilipia ada mwenyewe. Hicho kitu unakijua mtangazaji? Ukijue, nakijua mimi. Kwa hiyo hii salamu pekee itamfikia meneja wa Diamond Sallam SK na atanithibitishia kama hicho kitu nilichozungumza mimi. Sikutoa tu kwa mapenzi yangu mwenyewe kujisikia, bali nimezungumza vitu ambavyo vipo na hata mwenyewe akisikia hii au akiniona kwenye YouTube au kwenye mtandao au kwenye TV yenu hii, basi ataweza kunitafuta. Umeona bwana, na mimi nipo hapa Karume, shughuli zangu zipo hapa Karume, na mimi nasema kwamba kwa mafanikio ya Diamond 70% au 80% Mondi nani meneja yake Sallam SK ndio amechangia.
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wamepata ni meneja mwenye akili nyingi sana na ni mjanja sana kutafuta wasanii wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu tayari ishaanza kutoka kutembea kabla ya kuwa na Diamond. Umeshanifahamu ndugu mtangazaji. Kwa hiyo hilo mimi napeleka pongezi zangu nyingi sana kwa Diamond kwa kuona chaguo sahihi kabisa la kumchagua kuwa meneja wake Sallam SK. Hata huyu nani Tale ni sasa ambaye ni mbunge sasa hivi wa Morogoro mjini. Ni meneja mzuri kwa sababu anashiriki katika vitu tofauti tofauti sana katika kudhamini mipira, kudhamini mashindano tofauti tofauti na hata katika kazi za muziki pia ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Mondi ameenda sehemu sahihi sana katika masuala la umeneja wa timu Wasafi nzima kwa ujumla, na ndio maana amepata mafanikio makubwa sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo maoni yangu mimi napenda sana kumpongeza sana Diamond pamoja na timu Wasafi kwa ujumla na mameneja wake wote akiwemo Sallam SK mdogo wangu mimi. Na huu ujumbe ukimfikia basi aone kwamba mimi kaka yake nipo hapo. Sisemi kwamba namtafuta. Unaona bwana, labda naweza kusema labda mimi namtafuta kaka huyu mdogo wangu, labda na shida, labda nataka nimuombe hela. Hapana, mimi na shughuli zangu na mambo yangu. Lakini si vibaya tukaonana kwa sababu miaka mingi hatujaonana. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi maoni yangu ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Lakini unatamani kumuona Sallam SK?
Of course natamani kwa sababu miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15, 16 tujaonana mimi na yeye, kutokana na harakati tu. Tuko wote hapa mjini lakini harakati za kimaisha. Unaona bwana. Kwa hiyo natamani kumuona kwa sababu yule ni mdogo wangu kabisa wa Morogoro kwetu. Mimi ni mtu wa Morogoro na ni wa kwetu kabisa Morogoro, ni mdogo wangu na nini, tuko mtaa mmoja. Na nimempakia kama ninavyokuambia, nimempakia kwenye basikeli nampeleka shule. Kwa hiyo hii clip najua atakapoiona hata hawezi kudoubt kitu, atasema yes. Kama atakuwa na moyo kunitafuta mimi kakake atanitafuta. Mimi najua pale nani, hata siku moja nishai kwenda pale Wasafi kutaka kuonana naye, lakini sikupata bahati hiyo kuonana naye.
Sallam SK
Nishai kwenda pale Wasafi, nimemkuta mlinzi pale getini na akasema pale kweli jamaa yupo, gari yake hiyo hapo, Prado yuko hapo na dereva wake yule pale. Nikajaribu kuongea mpaka na dereva wake, akasema bwana sasa wana kikao humu ndani na Diamond, kwa hiyo msubirie tu. Kwa hiyo nikamsubiria, lakini nimeona muda unaenda, nikasema basi siku nyingine nitaonana naye. Sikubahatika tu kupata namba yake ya simu. Kwa hiyo ningepata namba yake ya simu ningempigia, ila mimi niliacha namba yangu ya simu pale. Lakini sasa sielewi imekuwaje yani kwa kweli.
ilipotelea hewani namba.
Labda watu wakajua labda ni muoni tukaja, lakini hapana, yule ni mdogo wangu kabisa, yani mtaani, mtaa mmoja, na ni yeye mimi nimempeleka shule. Amini hivyo ndugu yangu ninavyokuambia. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi kwanza nawapongeza sana kama PTV kwa kuweza kuja humu ndani katika au sehemu tofauti tofauti kupita kuangalia maoni ya wananchi nini, au wadau wa muziki au wadau wa mambo ya sanaa kwa ujumla. Hii ni nzuri sana kwa sababu sijaona mimi hata Wasafi wenyewe wakija humu ndani kuja kutuhoja labda kutaka hata maoni yetu, sijakuona, lakini nyinyi ndio watu wa kwanza kuja humu ndani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na muwe mnaendelea kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu hivi sasa ndio mnakuwa mnapata mawazo ya watu tofauti tofauti, na je, kweli yanaongelewa mtaani ni ya ukweli au ya uongo? Lakini sasa sisi, mimi ndo nakuthibitishia kwamba yanaongelewa, tunaongea sisi ni vitu vya ambavyo ni vya ukweli, kwamba sisi hatubahatishi, kwamba kazi za Diamond zinazofanya ni kazi nzuri sana na inapelekea kwamba yeye kuwa ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mpaka leo kuona kwamba ana jina kubwa na anafanya kazi na wasanii wakubwa sana. Na Harmonize ndio anakuja sasa naye kuwa mkubwa. Safi sana. Hii ni zao la Wasafi, zao la Diamond. Ni vizuri anafuata nyayo za nani? Za kaka yake Simba. Kwa hiyo kama yeye akijiita tembo, kama wanavyosema kwamba wanamuita tembo, yuko sahihi, anakuja sasa kufuata nyayo za nani? Za Diamond.
Bwana, shukrani sana. Labda jina nani bro?
Jina mimi naitwa Amiri Shane. Mimi bwana nilikuwa nampandisha baskeli, mimi nampandisha baskeli nampeleka shuleni.
Sallam SK
Nampeleka shule moja inaitwa Nguzo, alikuwa anasoma shule ya msingi Nguzo International Morogoro. Kwa hiyo sasa huyu namjua vizuri mdogo wangu na kazi zake anazozifanya ni kazi zake za uhakika. Na ndio maana Diamond amepata meneja wa uhakika kwa sababu kwanza
Mi ni adui.
wa Diamond.
Kabisa. Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.